Chino Kidd amejisajili mwenyewe kipengele cha msanii chipukizi. Ni maneno ya Lil Ommy ambaye ameweza kufunguka kutokana na minong'ono ambayo inaendelea mjini hapo kutokana na msanii Chino Wanaman almaarufu kama Chino Kidd kuweza kuwekwa kwenye nomination za tuzo za TMA katika kipengele cha wasanii chipukizi, huku wengi wakidai kwamba katika kipengele cha wasanii chipukizi Chino Wanaman aliweza kuchukua tuzo mwaka jana, hivyo haikuwa sahihi kwa Chino kuweza kujisajili kwenye kipengele cha kuwa yeye ni msanii chipukizi. Kwa mjibu wa Lil Ommy, anadai kwamba yeye kilichofanyika kwa Chino Wanaman ni yeye mwenyewe ndiye alienda kujisajili pale BASATA kujisajili kwamba yeye anaomba awekwe kwenye kipengele cha msanii chipukizi, huku wengi wakihoji kwamba kwa nini alipewa tuzo za msanii chipukizi mwaka jana na kwa nini wasingeweka wasanii wengine kama kina Dayo na wengine au akina D-Voice na wengine ambao walitoka mwaka jana, walitoka siku za hivi karibuni. Lakini kumbe kijana wetu Chino Wanaman aliweza kujisajili mwenyewe kwa kuwa taratibu za tuzo hizo ilikuwa ni mtu kuweza kusubmit taarifa zake, lakini pia na ngoma ambazo aliweza kuzitoa. Lakini kwa mtazamo wa watu wengi wanadai kwamba Chino Man mpaka hapo sio msanii chipukizi, labda msanii chipukizi angekuwa labda aidha tuseme Yammy au wasanii wengine, huku wengi wakilalamikia hizo tuzo. Lakini kwa upande wake D-Voice naye wameweza kumtolea maneno kwamba D-Voice sio msanii chipukizi, ila lebo ndio imemfanya au msanii chipukizi kwa kuwa alishatoka miaka ya nyuma huko, ila kwenye lebo ya WCB Wasafi ambayo alisaini miaka hivi karibuni, basi imemfanya aonekane ni msanii chipukizi. Lakini uhalisia kimziki yeye sio msanii chipukizi, kwa sababu alishawahi kuwa na ngoma miaka ya nyuma huko, takriban miaka 4 au 3 iliyopita, hivyo huwezi kumuita ni msanii chipukizi. Waliweza kutoa maoni hayo kutokana na tuzo, kutokana na nomination za tuzo za TMA ambazo zimeweza kutoka, ambazo hizo tuzo zinategemea kufanyika siku za hivi karibuni. Endelea kufuatilia, subscribe, weka alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu.